Dar es Salaam, this is Konde Boy. And December is crazy, man. I just want to tell you that I'm going to be live. Viwanja vya Posta, Kijitonyama. So tell your friends to pull up. Tarehe 10 December, I'm going to be there with the whole fucking gang shit. So pull up. Don't miss this out. It's going to be crazy, man. December, baby. December, we outside.
Opo wote tumeweza kusikiliza clip hiyo ya Harmonize ambako ameeleza ni kitu gani ambacho kitaweza kuhappen hiyo tarehe ngapi Disemba. Tumeona vitu vingi sana ambavyo amevifanya. Harmonize amekuwa anasumbua, lakini kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kati yake pamoja na mpenzi wake. Kuna gumzo kwa mtandaoni, watu wanadai kwamba yamkini akawa Brianna sio mpenzi wa moja kwa moja wa Harmonize. Sasa hatujajua, maana Harmonize tumemzoea anakuwa sometimes ana drama nyingi, sometimes anakuwa na reality. Sasa Dar es Salaam kuna ujumbe wenu Harmonize ameachia hapo, amesema kwamba atakuwa tena pale Disemba 10, yani tarehe 10 mtaenda kushow love na Harmonize zikiwa zimebaki tu siku mbili. Kwa hiyo tarehe 10 itakuwa ni siku ya Ijumaa ambako utakuwa na shilingi 10,000 yako mfukoni, utaingia pale Dar es Salaam viwanja vya Posta Kijitonyama, hashtag fresh a brush, unaona eh? Kwa hiyo kutakuwa kuna mambo mengi. Kwanza atakuwa na gang nzima ya Konde Gang kama alivyoweza kuelezea hapo, kutakuwa kuna mambo kibao akiwepo kushow love na wana, lakini pia anahakikisha kwamba anaenda kuhakikisha mambo mengi, anakaa kwenye mstari pamoja na watu wengi ambao wataingia pale ku vibe naye. Amesema let's go, mimi nakunukulia. Amesema Dar es Salaam, I'm here again. Akiweka kimoji cha tembo akasema back to back, meet me this December tarehe 10 ambako ni Ijumaa, tunazungumzia Ijumaa ya wiki hii, viwanja vya Posta Kijitonyama, hashtag fresh bash, pull up with your 10K TZ Tanzania shilling, let's F, alafu akaweka vistaa vya kutosha akasema let's go jamani, na hiyo vistaa vya kutosha unamalizia tu baada ya F star star, unamalizia kwa kujiongeza kama mtu mzima. Lakini pia alikuja akawashukuru watu wengi kulingana na ile night show ambazo alizifanya siku mbili, akaweka kimoji cha tembo akaandika one night two shows Leaders Club went up, akaweka kimoji cha promise na kimoji cha love, akasema sana hongera sana my brother RC Amos Makalla pamoja na waandaji wa tamasha la Clouds FM Tanzania na Clouds TV, wafanyakazi wote kwa ujumla kwa kuzindua kampeni ya kulipendezesha jiji la Dar es Salaam, kisha baadaye mkawaandalia burudani kama balozi na kijana ninaishi jijini hapa, nilifurahia kuwaburudisha, na kweli aliwaburudisha watu sio kitoto. Ebana, watu wanasema mood is right now kwa Harmonize inaonekana iko juu zaidi. Kwanza yuko kwenye penzi jipya ambalo sasa hivi ndio habari ya mjini, lakini pia anazidi kufanya vizuri na albamu yake ikizidi kuwa mzozo na ikizidi kuwa balaa na nusu kwenye Boomplay digital platform, na tunafahamu kabisa ya kwamba kiukweli albamu yake ya High School imekuwa tishio Boomplay. Tunasema congratulations kwake kwa kufikisha stream milioni 10 ambako tayari hiyo story nimekudondoshea asubuhi kabisa, nikaona niamke nayo mikiki mikiki nikupe story kama hiyo, ambapo Diamond Platnumz naye anazidi kujivunia kuwa moja kati ya kijana ambaye anaingizia Tanzania ama taifa letu la Kitanzania mapato kwa hali ya juu, na serikali kuonyesha kumuunga mkono na kumpa congratulation kulingana na ajira anazozitoa, lakini na vitu vingi ambavyo ameweza kuwekeza ambavyo vyote hivyo vinastahili kulipia kodi na kodi hizo ambazo zinaleta manufaa sasa hivi kwenye nchi yetu. Mimi nikueleze tu kwamba movement tumeziona industry yetu na sanaa kwa ujumla wanatumia sanaa vizuri, na kitu ambacho sisi tunakitaka, tunataka wasanii wafanikiwe, lakini pia tuone hizo sanaa zikinufaisha pia pato la Tanzania. Tunasema one done for today. Everyone ameweza kupata hicho ambacho nimekusogezea. Tunasema let's do this kwa hakikisha kwamba mziki unasogea, tunasupport wasanii wetu kibongo bongo, alafu wazidi kufanya vizuri. Dar es Salaam Kijitonyama, msisahau kwamba Harmonize anakuja kwa ajili yenu, atawafurahisha. Shilingi 10,000 yako tu mlangoni. Mimi ni DJ Dodo, pia unaweza kupata bahati ya kuniona live kabisa. Bye bye.